Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Ujumbe wa mwaka, neno la mwaka wa 2024 ambao tutasimama nalo katika vipindi vyetu ni kutoka Warumi mlango wa 8 mstari wa 37. Neno la mwaka 2024, Warumi 8:37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ujumbe mkuu ni tutashinda zaidi ya kushinda. Maana yake ushindi wetu ni zaidi ya ushindi. Maana yake sio ushindi wa kawaida. Ni ushindi ambao utaleta surprise kwa mshindi, kwa aliyeshindwa na kwa washuhudiaji. Katika Biblia ya Kiingereza, in all these things we are more than conqueror. Napenda tudili na hili neno conqueror. Conqueror ndio ambalo analitafsiri kwa Kiswahili, anasema tunashinda zaidi ya kushinda. Hakuna kushinda bila vita. Kwa huu mwaka ni wa vita. Lazima kwanza ujue hilo. Kama unataka ushindi, kwanza ukubali na utambue kwamba kuna vita. Lakini kuna hakika ya Mungu ya kwamba hatutaishia kupigana tu. Tutapigana vita tutakayoishinda. Tutapigana vita ambayo ushindi tunao tayari, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na ni amini. Akiahidi anatenda alichoahidi. Napenda ushike hii ahadi kwanza. Lipokee kama neno la kinabii. Lipokee kama neno lililobeba majibu ya vita yako kabla hujaanza vita, ya kwamba tunashinda zaidi ya kushinda. Tafsiri hili neno kushinda ni to overcome or to come control of by military force. Ni kucontrol, kumiliki, kutawala kwa force, kwa nguvu. Huu mwaka unataka nguvu. Kama alivyosema katika Biblia tangu enzi za Yohana hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. So you need strength. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Unahitaji power. Kwa sababu huwezi kushinda zaidi ya nguvu zako. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Sasa ukizimia kwenye huu mwaka 2024, huna nguvu za kutosha. Ukikata tamaa huu mwaka, huna nguvu za kutosha. Ukichoka, ukizira, huna nguvu za kutosha. Lakini ili uwe more than conqueror, ushinde zaidi ya kushinda, hakikisha una nguvu. Biblia inasema katika Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtazipataje hizo nguvu zake? Utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo mwaka huu tunashinda zaidi ya kushinda, lakini mwaka huu ni mwaka ambao tunahitaji kuinvest, kuwekeza muda, akili na mawazo na moyo kwa Bwana, kutumia muda mwingi wa kutosha kukaa na Mungu ili atupe ushindi, kutumia muda mwingi na wa kutosha kutafuta uso wa Bwana, kutumia muda mwingi wa kutosha kuomba ili kuongeza nguvu zetu, na hizo nguvu zetu zikiongezeka tuweze kukabiliana na kiwango ambacho tutaweza kukabiliana ndicho kiwango ambacho kitatuhakikishia ushindi. Katika huduma hii ya Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele, katika huduma hii mwaka huu tunatazamia kukuwezesha wewe kukaa katika neno, kukuwezesha wewe kukaa katika maombi, kukuwezesha wewe kukaa katika imani, kukuwezesha wewe kutokuyumba hata kama mawimbi ni makali, uendelee kufocus katika kila alichosema Mungu. Amesema nini? Tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda. Shika hilo neno, tamka, tunashinda zaidi ya kushinda. Shika hilo neno, tafakari, meditate kila wakati. Tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda katika nini? Kwa nini Paulo alisema tunashinda? Usikose kuangalia video itakayofuata. Katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Tuende pamoja video itakayofuata. Mungu akubariki sana.
Mungu akukumbuke, Mungu akufanye na wewe mmoja wa washindi mwaka 2024. Haijalishi uko kwenye hali gani, unaweza kushinda bado kama ukiamini hili neno na kulishika na kuliishi na kulitafakari na kulikiri. Mungu akubariki. Ni mchungaji Hope Livingstone Tumaini Tarimo. Mungu akubariki na akulinde. Amen.